Baada ya kupata taarifa za msanii Spack kuweza kufariki siku ya jana, of course kumekuwa kuna ujumbe mkubwa sana ambao umekuwa ukisambaa kwenye mitandao yake ya kijamii, ambapo of course watu wengi wamekuwa wakiongelea hili swala, na ujumbe huu umekuwa kama vile umetabiri au ulikuwa umetengeneza maandalizi ya huyu msanii kuweza kufariki kwa sababu ya hichi alichokiandika. Kutoka kwenye status yake aliandika ujumbe unasema hivi: hii ni limited edition na mission kabla ya kudanja. Yani hii ni limited edition kabla ya kudanja, ikiwa ina maana kwamba this is limited edition on and mission before to die. So ilikuwa ni hivi ambayo alikuwa amemaanisha nadhani. So ujumbe huu umeweza kuwa na utata sana, ni kama vile alikuwa na jukumu gumu sana ambalo alikuwa analifanya la mwisho kabla ya yeye umauti kumfika, au sio? Sasa kitu hichi kimeweza kuwatia wasiwasi sana watu wengi kwamba ni jambo gani ambalo Spack alikuwa analifanya au ni kitu gani ambacho alikuwa anakifanya mpaka akakiita limited edition na mission kabla ya kudanja. Kwa maana hiyo alikuwa anafahamu kwamba kuna kitu alikuwa anakifanya, ila hicho kitu akikikamilisha basi anakufa. Tumebaki tumejiuliza hata kwa taarifa ambazo zilikuwa zimetoka jana, zilitoka kwa majirani kwamba msanii Spack amefariki, lakini amefariki akiwa ndani kwake, na hata kaka yake pia aliweza kuthibitisha hili. Tulimsikia Tunda Man akiongea kwa uchungu sana, aamini kile ambacho kimetokea, lakini ndo kama hivyo Mungu amepanga na hivyo ameweza kumchukua. Lakini nikukumbushe tu, miongoni mwa wasanii ambao walikuwa wanatisha sana kwenye machoice kila hawa, alikuwepo ni Spack huyu hapa, Dully Sykes, kina Alikiba, kina Tunda Man. So alikuwa ni miongoni mwa wasanii ambao ukiwapa nani hizi choice waimbe basi wanakuwa wanaua. Tunakumbuka nyimbo ambazo ziliweza kutamba kutoka kwa msanii huyu, ilikuwa Nalia ambayo aliimba na Tunda Man, Nipe Ripoti ambayo aliimba pia na Tunda Man, kuna ngoma inaitwa Usiniache ambayo of course waliimba akiwa yuko na Chidi Benz. So na ngoma nyingi tu, na kuna albamu ambayo alishawahi kuimba pamoja na Tunda Man ambao hawa ni washikaji sana. Sasa kwa hichi ambacho kimekuwa kikiendelea kusambaa inamaanisha nini? Ni kitu gani ambacho alichokuwa anakifanya? Ni mission gani? Yeye ndo alikuwa anajua, na siri hii amedondoka nayo mwenyewe. Kuna upande wako wa comment, dondosha comment halafu twende sawa.